Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nari ya rabbal alamin. Waislamu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia umri, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeweza kuidiriki juma ya leo, leo tarehe 28 za mwezi wa 6 wa Kiislamu mwaka 1447. Tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala atupe mazuri ndani ya mwezi huu wa Kiislamu. Waislamu ndugu zangu, hutuba yetu ya leo itazungukia kunako aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, yana asa rabbakum an yarhamakum, sema asa rabbukum an yarhamakum wa in udtum udna. Ili neno wa in udtum udna ndiyo hutuba yetu ya leo, tutasikia maana yake insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na huenda hao wakatubia kwa Allah, asa rabbukum an yarhamakum, na huenda Allah akawasamehe na akawahurumia. Ni wanani hao ambao Mwenyezi Mungu anatangaza msamaha wake? Wa in udtum udna, lakini wakirudi Mwenyezi Mungu atarejea. Wao watubie makosa yao, watubie sawa na yale ambayo wanayoyafanya. Ni sisi Waislamu, sisi Waislamu tunafanya maasi makubwa ya kumfanya Mwenyezi Mungu achukie sana. Lakini Allah anasema, na huenda nikawasamehe hao watu, na huenda nikawahurumia, lakini Allah anaweka maneno wa in udtum udna, lakini wakirudia kunako makosa yao, na mimi Allah nitarudia, nitawapa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea sheria, nayo ni kitabu chake cha Qur'anul Karim. Hii ndio sheria ambayo kila Muislamu anapaswa kufuata, Qur'anul Karim. Na Qur'ani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sikuacha jambo lolote, sikuacha jambo lolote ndani ya Qur'ani ila ni muongozo na ni sheria kwetu sisi Waislamu. Lakini wa in udtum udna, tukikengeuka, tukikataa kufuata Qur'ani, Mwenyezi Mungu atatupa adhabu yake. Anasema sunnatullahi allati la tatabaddal, njia ya Mwenyezi Mungu ambayo haibadiliki ndo Qur'an. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayabadiliki, sheria ya Mwenyezi Mungu haibadiliki, sheria ni sheria. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasariqu wasariqa, mwizi mwanamume na mwizi mwanaume, mwizi mwanamke na mwizi mwanamume lazima wakatwe mikono. Hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu, wala la tatabadal wala haitobadilika. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, na mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke, kama huyu mwanaume kisha oa na mwanamke kaolewa, lazima wapigwe mawe mpaka wafe. Hii sheria ya Mwenyezi Mungu haitobadilika. Wakati hii aya ya kukatwa mkono ilipoteremka, Waarabu walikuwa na tabia moja. Waarabu walikuwa na tabia moja. Walikuwa wakiiba watoto wa matajiri wanawaacha. Huyu ni mtoto wa bosi, hapana, tusimkate mkono mtoto wa bosi, haiwezekani. Huyu ni mtoto wa rais, mtoto wa mfalme, tusimkate mkono. Lakini wakiiba makabwela, mafakiri, wa masikini, wanawasimamishia hukumu ya kuwakata mikono. Hizi habari zikamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, lau anna Fatima, lao Fatima Ni binti yangu mimi Mtume, sarakat laqata'tu yadaha, wallahi nitamkata mkono Fatima. Tuache hao watoto wa matajiri wakiiba, sheria Mwenyezi Mungu ilishasema lazima wakatwe mikono. Na ndio maana sunnatullah la tatabaddalu, njia ya Mwenyezi Mungu haibadiliki, wala tataghayyaru, wala tataghayyaru, wala haitobadilikaga. Sheria ya Allah ni sheria. Tufasiru lana kullu ma yaduru haulana, kwa yale ambayo yanayotuzunguka sisi katika miji yetu. Na kusudia hivi maasi ambayo yanayotendeka katika miji yetu, sheria Mwenyezi Mungu ilishayahukumu na hatuwezi kuyaikalia kimya. Tukikaa kimya ni udhaifu wa imani. Tunawaona watu wanazini na wanajua kuzini ni haramu. Tunawaona watu wanaiba na kuiba wanajua ni haramu, tukaikaa kimya, tusisemi. Unaona mwenye kazini ni kaka yangu, ni baba yangu. La, sheria Mwenyezi Mungu haiko hivyo. La tataghayyaru, sheria Mwenyezi Mungu haimuhurumii yoyote. Sawa we ni mtume, sawa we ni swahaba, sheria Mwenyezi Mungu itamhukumu. Ni wangapi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikatwa mikono sababu ya kuiba kwao? Ni wangapi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walizini wakapigwa mawe na wakafa? Itakuwa leo watu wa leo wanafanya maasi, ngo eti tuchukue hikma, tuongee hikma. Wewe utaongea hikma, maasi yako yanafanyika mjini. Hakuna hikma ya kuongea. Ilikuwa inafikia khutba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema maswahaba, kuna wakati mtume alikuwa anatoa khutba hadi jasho inamtoka mtume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam rangi yake ya mwili inabadilika na sauti yake inakuwa juu kutokana na maasi yanayofanyika mjini. Ngo eti watu wa leo wanafanya maasi, ngo tuikae kimya, unaona tuchukue hikma. Utachukua hikma gani? Na makundi yalishakuwa mengi, makundi ya upotovu ni mengi sana Waislamu. Ngo eti tuchukue hikma. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man raa, ni katika hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, mwenye kuona machafu, mwenye kuona matendo mabaya yanafanyika mjini. Ni maneno ya Mtume, sio maneno yangu mimi, hapana. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye kuona matendo machafu yanafanyika mjini yaondoe kwa mkono. Waislamu, nakuulizeni, tunaishi sisi wote katika miji hii, mara tuishi Buterere, mara tuishi Buyenzi, Kinama, Cibitoke, sehemu zote za Bujumbura. Hivi kweli bana hatushuhudii maasi ya ndugu zetu Waislamu? Ndiyo tunayashuhudia Sheikh. Sasa tumeambiliwa tuchukue hikima tuikae kimya? Hapana, hapana, tusichukue hikma, tuseme. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, tuseme tukiona machafu mjini yanatendeka tuyaondoe kwa mkono kama tutaweza. Tukiwa na uwezo wa kuwapiga fimbo tuwapige fimbo. So mimi ndo nilisema fimbo, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa in lam tastati, kama hatuwezi kuwapiga fimbo hao wanaotenda machafu, sikia Mtume anasema tuzungumze kwa mdomo wetu. Na ndio maana sisi leo tunazungumza kwa mdomo wetu. Baadhi yenu nyie Waislamu mko mnatulaumu kwa nini tunazungumza. Mimi natoa majibu hivi, sio mimi ndo nazungumza, nimepewa ruhusa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Maasi yanayofanyikana ni mengi, wa in udtum udna, wakirudia kufanya maasi na sisi tutazungumza, na wala hatutomuogopa mtu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Waislamu, mnatambua ya kwamba makundi maovu ya baadhi ya wakina dada na wakina mama ni mengi sana pa kwetu mjini, kuanzia Buyenzi, Buterere, Kinama, Cibitoke, Kanyosha, sehemu zote hivi leo kuna makundi na hata na Kibenga. Kibenga kuna kundi la baadhi ya wakina mama ni kundi la shaitani. Habari tunazipata. Sasa mtu unasikia anakuambia ngo tuikae kimya tusisemi. Hapana, mimi nitasema. Tena mimi nitasema, lakini sitotaja jina la mtu. Nitaashiria barabara, nitaashiria na quartier. Kuna watu wanaharibisha umma. Leo makafiri, nasema makafiri sababu hata Allah subhanahu wa ta'ala Aliwaita ndani ya Qur'an, asema qul ya ayyuhal kafiruna, sema kuambia hao makafiri. Sikia baadhi ya watu wanakwambia, Sheikh, ukisema makafiri utawadekuraje wasiingie Muislamu. Wataingia Muislamu tu, sababu Allah aliwaita makafiri. Baadhi ya hao wako wanaiga tabia za Waislamu kila siku. Hawa soko Waislamu hawa wako wanatizama mwenendo wa Waislamu. Mbona wakina mama, baadhi ya wakina mama na wakina dada wako wanafanya matatizo na tena ni Waislamu? Kwa nini hao Waislamu kweli? Waislamu tunalazimika tusimame, tunalazimika tuseme. Tutasema maadamu Qur'ani imetuongoza na ikatuambia tuzungumze haki. Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam ameshatuambia tuzungumze kwa mdomo wetu, tuwapige vita makundi kama vile haya. Hivi mnajua pana makundi zaidi ya 15, makundi ya wakina dada na wakina mama, makundi maovu. Waislamu tumekalia ni kusali na kwenda kwenye vijiwe vya kahawa, na huku miji yetu iko inaharibishwa na baadhi ya wake zetu na dada zetu. Ama labda kuna watu wengi wameshazoea tu labda kundi la Mama Kimbo ndiyo linapatikana quartier 4 Buterere. Liko na mnalijua sababu nishalizungumza sana na nini, nishatoa video na nikasema hili kundi sintoacha kulizungumza mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakatubu na Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala na atawasamehe. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema waja'alna jahannama, ukiangalia huku juu, yani asa rabbukum an yarhamakum, na uenda Mola wao na akawahurumia kama wataacha. Lakini ili ni baadhi ya kundi la Mama Kimbo linapatikana kwetu Buterere. Hili ni kundi la kwanza la haraka haraka, ni kundi la shaitani. Ni kundi la pili ni Msondongoma. Hili ni kundi linaitwa Msondongoma, ni kundi la baadhi ya wakina mama. Juzi limepiga hapa kwetu Buterere, hapa hapa jirani na nyumbani kwetu. Hili kundi la mashaitani walioyafanya hapa kwetu, ili kundi la Msondongoma ni mtihani wa Islam. Tuwapige vita hawa kina mama ambao wanakuja kutukanisha Uislamu. Kundi la Msondongoma. Kundi lingine la tatu la Jasumini. Jasumini mnaitambua? Hivi leo imetoka Buyenzi, hivi leo imehamia Maison Verte, pale pale kubarabara, pale karibu na parking ya mabisi. Utembelea leo samedi na kesho dimanche, mtasikia Jasumini pale inapiga. Na wenye kuingia mle si wanaume, si baadhi yenu nyie Waislamu. Tena Waislamu na wakina mama, baadhi ya wakina mama Waislamu ndio wanaingia kwenye kundi la shaitani, kundi la Jasumini. Tunalazimika tuyapige vita popote walipo na muwatangazie vita, tutawapiga wallahi insha Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima atatupa ushindi insha Allah. Waislamu, kuna kundi linapatikana Buyenzi, Kabondo Star. Hata mnayajua ni makundi ya shaitani kule. Barabara, kiongozi wao ni mwanamama ambaye yuko pale barabara ya 5 Buyenzi. Sheikh 050. Barabara ya 5 na barabara ya 6 050. Hawa ni kundi la Kabondo Star. Ni kundi ambalo linafanya maasi tu usiku na mchana, Sheikh. Alafu mwe mnakalango tuikae kimya tusizungumze. Sasa ngo tuchukue hikima. Utachukua hikima gani watu wako wanaharibisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kuna kundi lingine liko hapa hapa kwetu Buterere, na hii barabara yetu jirani na La Baleine pale kwa ile bar, wa vijana wanajibadili miendo ya wanawake wa mapede. Mapede Sheikh. Tawapiga vita mpaka siku wataacha upede wao. Watoto wabaya sana hao. Hawa ndio wale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ukimpata mwenye kuingiliwa na mwenye kuingilia, mkiwapata mkiwaona, waueni, wapigeni mbaho kati ya mshingo, kata kichwa mzee. Mapede watu wabaya shekhe. Tu tunaomba dua zinakataliwa na Allah subhanahu. Tunaishi na mapede. Sheikh tena afu la ajabu uone ndoa zetu za Kiislamu. Ndoa zetu za Kiislamu wanaoshiriki ni wanani? Ukiangalia katika sherehe zao mapede wamo. Wamo mapede. Si ulisikia juzi walipigana wao kwa wao, walipigana hadi wakavunjana miguu. Lile kundi la Mama Kimbo, si mlisikia walifungwa kule, walifungwa kuzoni. Mwe Mwe kama labda hamfuatilii, mimi nafuatilia. Sheikh, na dua zetu insha Allah Mwenyezi Mungu atawasambaratisha. Na kama bana hawakujerejea, wa in udtum udna, wakingangana katika maasi, na Mwenyezi Mungu anasema na mimi nitawaletea matatizo. Wa in udtum udna. Waislamu, hilo ni kundi la haraka haraka. Waislamu, kuna kundi liko Kinama la wakina dada linaitwa 5 Speed. Hili ni kundi la shaitani 5 Speed liko Kinama. Waislamu, ulizeni watu wa Kinama, muulize kule, watawaambia makundi ya shaitani kama vile hayo. Waislamu, kuna kundi ambalo limedhihirika juzi Buyenzi, barabara ya 7 030, kundi la kigodoro. Hivyo simliona katika masimu yenu nyie? Simliona katika masimu yenu machafu ambayo waliyafanya Buyenzi? Video zimetambaa, kila mtu wameziona, nadhani wenye kuwa na ma WhatsApp wameona. Hili ni kundi la wakina dada wako pale Buyenzi wanafanya maasi katika mji uliokuwa mzuri. Waislamu, sikilizeni, kijiji ambacho Allah alikipigia mfano, kijiji kilipata utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadaraba Allahu mathalan qaryatan amanu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kakipigia mfano kijiji ambacho kilikuwa na amani, kilikuwa na amani na sio tu amani tu ya mutmainna, kijiji ambacho kilipatwa na utulivu. Yatiha rizquha ragadan, hichi kijiji kilikuwa na riski. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakifunguliaga riski, kikawa na chakula, kikawa na mimea mizuri. Lakini baada ya kupewa riski na utulivu na amani, hichi kijiji kikajiona ya kwamba kimeshamaliza. Fakafarat bi an'umillah, kikakufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii neema watafsiri wanasema kikakufuru neema ya kumtuma mtume. Kilipata neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kikampinga mtume, watu wa kijiji wakamtukana mtume, watu wa kijiji wakampiga mawe mtume. Si ndio leo watu wa Buterere, mashallah, Buterere ya zamani ilikuwa na utulivu. Kijiji cha Buterere hichi kilikuwa na utulivu na kilikuwa na amani, mashaallah. Mambo ya mafangasi yalikuwa hakuna. Hivi leo kuna watu bado wanatafuna miraa. Jirani yangu kule kule nyumbani, nasema mumpelekee habari, sio mimi mnapelekea habari. Mimi natoka kwenye mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau kariha alkarihuna, japo mtachukia. Hivi miraa, mnajua miraa Waislamu imerudia tena, yale majani wanatafuna majani kama mbuzi. Baadhi ya vijana hapa Buterere wanatafuna miraa. Hichi kijiji cha Buterere kilikuwa na amani, kilikuwa na utulivu, kikapata neema ya kuwapata maimamu na mashekhe. Lakini hao hao watu wa Buterere wanatutishia usalama ya kwamba watatupiga, jinsi walivyomtishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakampiga kweli mtume, wakampiga mtume, wakamtukana, wakamwambia mtume kuwa ni mrozi, wakamwambia mtume kuwa ni mwandawazimu, na hata hivyo wakachukua mawe wakampiga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sikilizeni matokeo ya watu ambao walimpiga mtume, na ndio watu wa Buterere wako wanatuvizia, wanatutishia na usalama, watupige, watupige. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hasa ngo tutampiga Mwalimu Masudi, mnanipigia nini? Mnataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani Mwenyezi Mungu aje kuchukia haraka. Matokeo ya kumpiga mtume, matokeo ya kumtukana mtume, matokeo ya kumwita kuwa mtume ni mwandawazimu. Sikia jinsi Allah tabaraka wa taala alivyosema, faadhaqaha Allahu libasa aljui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile kijiji Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yani Mwenyezi Mungu akakivika vazi la njaa. Njaa kweli, wakapigwa na njaa, wakapigwa na krize. Kwa nini? Ni kwa sababu walimtukana mtume, ni kwa sababu walipata neema ya kujua na mtume, wao wakaona kuwa ni karaha. Ndio baadhi ya watu wa Buterere. Sisi kulingania makundi kama vile ya makundi zaidi ya 15 watu wanachukia. Yani walitaka tuikae kimya, watu wafanye maasi yao, tuko tunawatizama. Tutawatizama aje? Tunaogopa kuja kuulizwa siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, tusimame kwa ajili ya Allah, tuwapige vita haya makundi.
Makundi ni mengi sana Sheikh. Unasikia kundi la Sense Speed kweli? Subhanallah. Leo kuna kundi la watoto wa 2000 na wao wanapatikana Buterere. Hivi nani mwenye labda hajaona ile video imetambaa kwenye TikTok, wale wadada wawili katika kijana kako kana wahoji. Hivi wewe mtoto wa 2000 unajihisi aje? Unasikia yule binti anakuambia, yani mimi najihisi vizuri kuwa yani kwenye generation ya mtoto wa 2000. Sasa wewe yani wewe mtoto wa 2000 hivi una wa boyfriend wangapi? Unasikia yule dada anakuambia mimi niko na wanaume wangu watatu. Sikilizeni mtihani. Binti wa miaka 17, 18 anakuambia niko na wa boyfriend watatu, niko na wanaume wangu watatu, niko na mwanaume wa asubuhi na yani huyu mwanaume ananipaga za chai, niko na mwanaume wangu wa saa 7 mchana ananitega saa 6, niko na mwanaume wangu wa usiku. Binti wa Kiislamu wanaitwa kundi la watoto wa 2000. Unaona matatizo yote yako Buterere kwetu. Baadhi yenu unasikia Umu al-Masudi yuko natukana Wanyabuterere. Hivi mimi naweza nikatukana Wanyabuterere mimi? Mimi Masudi naweza nikatukana Wanyabuterere? Je, mimi naishi wapi? Wasi mimi naishi Buterere. Lakini sasa makundi haya yako Buterere, nisizungumzi mimi. Mimi nitazungumza Buterere maadamu na mheshimu kila mtu sawa na cheo chake, lakini maasi yakipitikana Buterere nitasimama kwa ajili ya Allah, nitayapiga vita kwenye mimbari ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuache. Iligundulika mwaka jana, tulifanya rusansuma, tulifanya research, tukakutana baadhi ya waume wa watu wanawapangiaga mahawara hapa hapa kwetu Buterere. Sasa Waislamu tusiyasemi na hayo. Waislamu tusisemi na hayo. Baadhi ya wanaume ambao wake na wake zao wanawapangiaga mahawara, na kuna nyumba za hapa hapa juu. Nishafanya na utafiti na nikampata yule mwanamama, yule dada, nikamwambia bana, hii nyumba nani mwenye anakulipiaga? Ewa mimi nalipiaga na mzee fulani. Nikamwambia wewe huyo si mume wa mtu. Sheikh Masudi, mbona umetuko naye leo yani miaka 3? Allahu akbar walillahi alhamd. Mnaona raha hiyo? Wasa mnaona raha? Yani liume la watu linampangia hawara. Ngo tusiseme, ngo tuchukue hikima na hapo. Hapo utachukua hikima hapo Waislamu. Limetoa khutba ya zina, Buterere zina. Watu wanakataa. Buterere zina. Wallahi, wallahi Mungu shahidi, niko katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo watu leo wanazini barabarani. Zina leo baadhi ya watu wanaifanyia barabarani. Mimi kuna kijana leo mpaka hivi bana hanisemeshagi. Huyo kijana alikuja kuzini chini ya dirisha langu mimi. Namwapa Mungu shahidi. Natoka nje na tochi na muona. Kaka ni weje kweli? Weje kweli kijana unafanya zina? We dada we, una kasura kake kabaya. Waislamu, tusizungumzie aseme zina. Unafanya zina chini ya dirisha la, yani la imamu. Unajua unafanyia zina kwangu. Waislamu kweli tuikae kimya haya matatizo ya Buterere tusizungumzie aseme. Mimi nitazungumza. Kama utachukia chukia, lakini usinigusi mwili. Chukia na uniseme, lakini usinigusi mwili wangu. Mimi niache niseme, napitia Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu, tunamsifu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waislam, fa in ghayyaru, ikiwa kama watu watabadilika sasa na wakaacha mambo yao. Vijana wenye fungus, mnakunywa matumbo tumbo ya nguruwe, nataka uchukie. Vijana leo kila kona meza meza, fungus, ukichunguza vizuri wanaweka na pombe humo humo. Kuna kijana wangu mmoja walimlewesha maskini. Alivamia tu, akamwambia kunywa bana, kunywa. Yule kijana akamimina, akamimina, kijana anafika ndani kwake anakuwa anaanguka anguka. Anamwambia mke wangu nitandikie vizuri, kitanda kimetandikwa vizuri, lakini mwanaume akamwambia nitandikie vizuri, kitanda kiko vizuri mme wangu. Kijana haoni. Ndio kuamka asubuhi kijana Anaulizwa bana, wewe jana usiku ulikuwa unafanya nini? Ah, mimi nilikuwa vizuri. Wewe ulisema. Akamwambia walinishwa fungus. Vijana wanywa fungus, watizameni vizuri macho yao ni aruje. Mtoto wabaya sana. Wanalewa, wallahi wanalewa. Wanalewa. Na ndugu yangu mmoja na yeye ni mpiga fangasi mzuri sana, akaniambia Masudi, kweli mimi nakujua fangasi lakini tunamiminaga ule bubitu. Kanimisha ukweli, tunamiminaga ule bubitu. Mnamjua ule bubitu? Ndio vijana wengi wanamjua jina lake. Mimi yani mimi nakoseaga tajiri kama ndio mturuturu, kama ndio mruturutu. Na jina lenyewe jina la shaitani. Jina la shaitani mruturutu kama mturuturu. Ili jina linakuwaga kwa kweli. Ndio wanamimina kwenye fungus. Vijana wanalewa Waislamu. Waislamu vijana wanalewa. Na ni vijana wetu wa Buterere. Ngweti tusiseme Buterere. Sasa niseme wao wapi? Mimi naishi wapi? Na nikienda Buyenzi nazungumzaga na watu wa Buyenzi. Sehemu kwenye niko nitazungumza nao. Hivi leo niko Buterere kwetu, nazungumza Buterere. Terere leo imeharibika sana Waislamu. Buterere imeharibika sana. Sijui kwa nini Waislamu. Wallahi sijui kwa nini. Ile miaka ulizeni wazee walitangulia kuja Buterere. Buterere ulikuwa ni mji mzuri sana. Ulikuwa ni mji umetulia. Ulikuwa mji umetulia. Vijana wameongezeka wengi sana vijana. Na chunguzeni sana vijana wa manywele manywele madredi dredi sana. Ogopeni vijana hao. Sijasema ni yote wanaofuga dread. Kwanza hizo nywele za dread unazifugia nini? Toa mkichwa. Unafanana nani? Unafanana wale wale. Nikisema majina wao sijui kama ilikuwa natutukana. Mimi situkani. Mwenendo wetu Buterere tumebadili mwenendo sana Waislamu. Waislamu ndugu zangu, turudieni kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila makundi haya tusiwaogopi, fala takhafuhum wa khafuni. Mungu anasema tusiwaogope hayo makundi, bali muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii kuogopana ogopana ndio wako wanafanya matatizo. Leo makundi ni mengi sana Waislamu, sana kabisa. Leo kuna kundi la wakina mama linaitwa Bachelor. Kundi la Bachelor. Mnajua ni kundi gani? Hawa ni wale wakina dada ambao walishagaolewa wakaachika. Ni kundi la wakina dada ambao walishagaolewa wakaachika, wakasema sisi tena bana hatutaolewaga. Wakatengeneza kundi lao la mabachelor. Hawa wanakutanaga kila mwezi mara moja. Wanafanya vurugu zao za mjini. Na kuna kundi linaitwa No Stress. Kuna kijana namuona humu msikitini, mke wake yuko ndo chef. Kuna kijana yuko humu msikitini namuona kwa macho yangu. Mke wake ndo chef wa No Stress. Nataka nimtaje jina lake. Nataka nikuonesheni naye. Ndo kawaida, ndo dini inasema acheni kuogopana. Waislamu acheni kuogopana. Hii kuogopana ogopana ndo tatizo. No stress. Mnajua watoto wanawake waume zao tena wengi wengi sana ni wanawake ambao waliolewa. Wanatokaga asubuhi hapa wanaenda baharini. Baharini, wanakwenda baharini, wanakutana ni kikundi kikubwa sana cha wakina dada. Wanavaa sare, na hiyo sare ule mume wake ndiye mwenye anamuziaga sare. Na ndio mwenye anamlipiga transport ya kwenda kule kwa No Stress. Mwanamke wa mtu anaikaa baharini kule, wanarudiaga saa 4 za usiku, saa 5 za usiku. Sasa Sheikh, wewe tunavijuaga aje? Naambia mimi ni mtoto wa mjini. Mimi niko humu Buterere. Ndio kundi la No Stress. Wewe unaikalia tu, oh tusisemi, tuchukue hikima. Wewe utachukua hikima aje? Na hili kundi la No Stress liko linafanya vurugu. Waislamu, kuna usiku wa vijora. Hili ni kundi la wakina dada linaitwa ni usiku wa vijora. Mnajua vijora ni zile dira, zile kanzu zao wenyewe zinakuwa nyembamba nyembamba hivi, kisha hizo dira zao ziko na pasula inatoka chini mpaka kwenye mapaja yake. Dada wa Kiislamu, hicho inakuwa ni usiku wa vijora.
Hivi nakwambieni ni ukweli. Nishakabifanyia research mpaka nikabipata. Sheikh, usiku wa vijora huyu. Mtihani sana. Wadada zetu, baadhi ya wadada zetu na baadhi ya mama zetu wanakwenda huko. Naam, kuna nyumba ambayo wanachezaga ludo, wacheza ludo. Ludo wamejaa huko. Wacheza ludo wamejaa huko. Hawagi wanasali magharibi na lisha, hawagi wanasali. Kuna nyumba mbili wanacheza, kuna nyumba moja ukienda hivi wanajua wenyewe peke, wanakutanaga mle na wanawake wanacheza ludo na wanaume wanachezaga ludo. Hiyo nyumba hiyo ni kwetu Buterere hapa hapa. Ewa, yuko shoga na ligi la ludo la wanawake ushaga liona. Linapatikana Buterere. Wacheza ludo wanawake na wanaume. Si mtihani huyu wa maisha huyu. Huyu Waislamu si mtihani huyu wa maisha huyu. Tu tunazungumza machafu yanapatikana katika miji yetu. Wa in udtum udna, mkirudi kufanya matatizo na Allah subhanahu wa ta'ala atatuelea, ya Mwenyezi Mungu atatuteremshia matatizo na mitihani kama tutojirudi. Waislamu, kama tutojirudi na Mwenyezi Mungu atatuwekea uzito wa maisha. Tuna uzito, ukame wa maisha Burundi, na sana sana kwetu Buterere pana matatizo sana. Ukitaka kujua matatizo ya Buterere, teremka Samariro, ile zero ya kwanza na zero ya pili. Teremka pale uone vijana wa Kiislamu Samariro pale, ndio utajua kama kwenye Buterere pako matatizo. Buterere pako wanawake wa kujiuza. Wanawake wa kujiuza. Subhanallah. Pale pale Samariro wanawake wa kujiuza wa bei chini. Ndio baadhi ya vijana waenda kujimalizia pale shahawa zao. Inna lillahi wa inna. Wasa tuko na ushahidi. Waislamu tuko na ushahidi. Sisi watu zungumza sababu ya kuzungumza. La! La, hapana wallahi. Tuko na ushahidi. Hayo yote ni matatizo yanapatikana katika mji wetu wa Buterere. Waislamu nakuombeni, na tukishirikiana na serikali, tushirikiane na serikali tuyakomeshe haya makundi. Tutamuomba Dezone siku moja, tumuombe nani hii ya tumuombe ujio, tumtumie invitation Dezone, tukamshtakia kusikana na haya makundi ya wakina dada wa Buterere wanaofanya maasi waziwazi. Maadamu tuko na kiongozi wa zone ni Muislamu ndugu yetu Imam Pedaya, naamini kama atatusaidia biidhnillahi taala. Naamini tuko na ndugu zetu wachunga usalama vijana wa Bonera Kure, baadhi yao kuna Waislamu, watatusaidia na tutawaomba ndugu zangu ambao mnachunga usalama wa nchi yetu nzuri sana. Tusimame, simameni na maimamu, simameni na mashehe, tuyakomeshe makundi kama vile haya, na sana sana kundi la Mama Kimbo, kundi la Mama Kimbo. Nitamwomba Mheshimiwa Dezone Imam Pedaya, tusimame pamoja, tuwaitishe hawa kina mama, tuwakomeshe tukishirikiana nao inshallah. Semeni inshallah Islam, inshallah. Na sio hao hao tu, tutawakomesha wale vijana wa fungus ambao wanalewa, kushirikiana na Dezone, tuwafunge, wafungwe kwanza wapate adabu. Semeni inshallah hapo. Mtasema inshallah na mwendo mnavugiaga. Waislamu, matatizo katika mji wetu bana hayatoisha kama tusimame. Inshallah Mwenyezi Mungu anipe nguvu nizungumze sana. Sababu washanitisha sana, watanipiga. Tena wananiletea ujumbe rasmi, ujumbe rasmi. Tutakupiga wallahi. Tena mtu ananiambia kiapo, wallahi tutakupiga. Namtema kaka yangu, naambia hivi wewe si rafiki yangu wewe. Ngo bwana kuna cha urafiki. Akata urafiki. Wewe utampiga imamu kweli? Eba mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Isikilizike, Mwalimu Masudi kapigwa Buterere na Wanyabuterere. Na kuuliza wewe kaka yangu ambaye ni Muislamu, ukisikia Mwalimu Masudi amepigwa, je, utafanya nini wewe? Je, utasimama kuja kunigombania au utanishindilia na wewe kama si baadhi yenu wananishindilia watanipiga?
Mimi nakwambia tu kaka yangu, usinipigi mimi, niache nilinganie kupitia Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama utaendelea, wa in udtum udna, mkiendelea mtapata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi napenda mji wangu wa Buterere, naupenda sana sana, naupenda, na ndio maana niko naupigania makundi kama hayo yatoke mjini. Sio kusema kuwa mimi nachukia Buterere, ni mji wangu naupenda, na najivunia mimi kuwa mtu wa Buterere, alhamdulillah. Ila maasi yakipitikana kwetu, tusimame sote kwa kushirikiana. Ukiona na mimi ni mwanadamu, Mwalimu Masudi ni mwanadamu, naweza nikatereza kama mwanadamu, niite pembeni, mwalimu, mbona we ni hivi? Lakini mpaka uwe na ushahidi. Lakini baadhi ya watu wa Buterere walimchukua kijana mmoja ni mwandawazimu wa akili maskini, wakampa pesa. Tena kwa ile video ule kijana anakuwa anasema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Ule kijana mwandawazimu na Mwalimu Masudi na yeye tulikuwa naye South Africa, alikuwa anavuta bangi. Wanantukana, yani wanatoa mission kwa mwandawazimu, kwa mtu ambaye akili zishagaruka. Asema yani wamempa pesa za kunichafua mimi. Allahu akbar walillahi. Watu wanafikia yani kutoa rushwa juu wanipake yani wanipake matope, yo, wanichafue kweli. Afu na Waislamu video wanatumiana video, yeye msikilizeni na yeye alikuwaga hivi. Mimi kavuta bangi mimi. Mimi Masudi wallahi mushafu kwa jina la Mungu. Pombe, bangi, sigara. Futa sigara wamo mu. Wamo wamejaa na wazee wanakogota msuba. Wazee mtanisamee, ni dini. Ni dini, vumilieni. Futa sigara si ndo wengine hao. Hawataki kuacha sigara. Mtu mzima miaka 50, 70, 60 ati vijana. Unafime. Ni ukosefu wa adabu. Wallahi ni ukosefu wa adabu. Ila mimi sijawahi kutumia kilevi bana hata kimoja Waislamu. Sijawahi kutumia kilevi, lakini watu wamenichafua mitandaoni. Lakini nikasema Mwenyezi Mungu, huu ni mtihani ambao unanipa, nitavumilia. Namuomba Mwenyezi Mungu kabisa anipe subra Waislamu. Namuomba Allah kabisa anipe subra, sababu niko katika mtihani uliokuwa mkubwa. Inakuwa ikifika usiku nakuwa natembea na tahadhari. Mimi Masudi nakuwa natembea na tahadhari, natembea naangalia nyuma kama kuna mtu ambaye anakuja kunipiga, naangalia nyuma. Sababu na mimi ni mwanadamu, mnanitisha sana. Mnanitisha sana kuniua, kunipiga. Sasa natoka na tahadhari. Na ndio maana nikitoka msikitini nyumbani, nitoka msikitini juu sina digala la mtu. Sina digala. Nini yote naogopa madhara na matatizo. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atuepushe na matatizo kama vile hayo. Mwenyezi Mungu na mtume wake wamemsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warda Allahumma an khulafa'i rashidina Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir ashabi rasulillah wa anna ma'ahum bifadlika wa ihsanika ya akramal akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma dhil ash-shirk wal mushrikina wa adhil bid'ata wal mubtadi'ina. Qumu ila salatikum.